Unaoendelezwa na shirika la reli nchini katika juhudi za kurejesha ardhi iliyonyakuliwa maeneo tofauti nchini umeibua hisia mseto nchini, viongozi wa Kiislamu sasa wakikashifu ubomozi huo. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Shirika la reli nchini linaendeleza shughuli ya bomoa bomoa kurejesha ardhi yake iliyonyakuliwa na kuanzisha ufufuzi wa huduma za uchukuzi wa reli. Lakini Baraza Kuu la Waislamu nchini limekerwa na shughuli hii ambayo haijasaza nyumba za ibada, wakishinikiza msikiti uliobomolewa eneo la Kibos mjini Kisumu sharti ujengwe upya kupitia ridhaa ya serikali.
Ni leo msikiti umevunjwa, Waislamu wamedhalilishwa. Mpaka sasa watu wanyamaza, waheshimiwa wote wale wa Kiislamu wamenyamaza, hakuna aliyetoa sauti hata mmoja. Nasikitisha sana.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Athman Akbar, viongozi hao wanasema operesheni hiyo ina nia fiche ya kisiasa na haiheshimu uhuru wa kuabudu, huku wakitaka viongozi wa kidini kuzungumzia suala hilo tata.
SUPKEM haiafikiani na mambo mengi yaliyoko kwenye BBI, na kwa ajili hiyo tuipinga BBI. Sisi hatuoni kwamba ina maslahi yoyote kwa Waislamu.
We urge all religious leader including the Christian wajitokeze kwa sababu leo ni sisi na kesho ni wao.
Lakini wakizungumza mjini Eldoret, mwenyekiti wa baraza hilo kaunti ya Uasin Gishu Abubakar Bini amewaongoza Waislamu ambao wanatahadharisha dhidi ya jaribio lolote la kutaka kuleta tofauti za kidini kwa sababu ya shughuli hiyo. Wanasema shughuli hiyo haifai kuchukuliwa kulenga dini yoyote.
Hizi mitandao za kijamii, Waislamu wengine wamekuja juu, wanasema watabomoa makanisa. Hili ni jambo la kutusikitisha. Hatutaki haya mambo iingie mgogoro wa kidini. Waliobomoa msikiti wa Kisumu pale Kibos si Wakristo, ni wafanyikazi wa railway na wanafuata sharia.
Kwa hivyo railway ipanuliwe. Tungeomba hata kaunti zetu ya Uasin Gishu na kaunti ya Trans Nzoia na West Pokot na Turkana wavuvue railway yetu ya kutoka Eldoret kwenda Kitale.
Calvin Chitwa, TV47.